Moja kati ya habari kubwa siku ya leo ni kanisa la KKKT ambalo ni kanisa la Katoliki limekemea utekaji Tanzania. Kanisa la Katoliki nchini limeonyesha kusikitishwa na mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali nchini na kupelekea watu kuishi kwa hofu ambayo imetaka uchunguzi wa haraka ufanyike ili wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria. Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa la Katoliki Tanzania TEC, Askofu Eusebius Nzigilwa amesema hayo wakati akisoma tamko la baraza hilo kwenye kongamano la tano la Ekaristi Takatifu kitaifa lililofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam leo Septemba 15 mwaka 2024. Nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema tukiangalia hali ya siasa nchini yetu, tuna hali ya sasa nchini kwetu, tunaona tuna tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za karibuni na watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa. Tunajiuliza nini kimepotea kwenye tunu yetu hii? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi na mamlaka husika pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na maarifa na hata kushindwa kudhibiti hali hii? Anauliza hapo. Anasema sisi maaskofu hatuamini makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo tunaviomba vyombo vyetu hivi vitimize majukumu yao ili kurudisha heshima ya taifa letu na kuwa kisima cha undugu na amani. Akaendelea kwa kusema tunaungana na watu wa taasisi na jumuiya za kimataifa kulaani na kukemea vitendo hivi vya kihalifu na utekaji. Tunaunga mkono wito wa viongozi na watu mbalimbali na kufanyika uchunguzi wa kina na haraka ili wale wote wanaohusika na matukio hayo wafikishwe mbele ya sheria na ambao hawakuwajibika kwa kadri ya nafasi zao wawajibishwe. Kwa hiyo kwanza ni hii ya kanisa hili la Katoliki kusema hadharani inatoa nguvu kwa vyama vingine na watu ambao wamekuwa wakipambania haya masuala. Kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi fulani pia Chadema walikuwa wakilalamikia mapadri pamoja na maaskofu kukaa kimya kutokana na masuala ya utekaji na mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo hii imechukuliwa positive sana na watu wengi. Nataka nikusomee pia baadhi ya comments kuhusiana na kanisa la Katoliki nchini ambalo limeonyesha kusikitishwa na kukerwa na mfululizo wa matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea katika nchi ya Tanzania. Huyu hapa anasema I'm proud to be Roman Catholic. Anasema hata leo kanisani kwetu wamekemea kwa kweli, hali inatisha, maana kuna maza pale kanisani mtoto wake alitekwa usiku usiku. Jamaa amecomment hivi, anasema Takatifu Katoliki la Mitume halinaga longolongo, linakupa poa. Anasema safi, hii ni nzuri sana. Anasema ni jambo jema kusikia na kuona hata taasisi za kidini zinaliongelea hili. Kiukweli ni jambo zuri. Anasema IGP ashasema nchi iko salama. Kanisa linakemea utekaji, Lissu na Nchimbi picha moja, Mnyika alisona na padri, mambo ni mengi sana. Anasema atukuzwe baba. Anasema hakuna mwenye vari jamani. Anasema safi kabisa, hii nzuri sana, Mungu tuhurumie. Anasema IGP yeye anasema Tanzania hakuna utekaji, alafu kanisa linakemea. Wapo proud to be wao, hawaoni gangs. Tukutane tarehe 23 kwenye maandamano ya amani ya kukemea mauaji, utekaji, kupotea na watoto na mambo mengine. Anasema likemee serikali, sio utekaji, maana wanaofanya utekaji ni serikali. Jamaa amecomment hivyo. Huyu hapa anasema vijana tulizeni midomo yenu itawaponza kwenye comment. Anasema asante sana, bora ninyi mnakemea, sio wale wa mapambio na kuabudu muda wote, mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi. Kwa hiyo amewapongeza hapo kanisa la KKKT kwa namna ambavyo limetoa tamko kali hili kuhusiana na masuala ya utekaji na mauaji. Huyu hapa anasema kanisa Katoliki pekee ndilo linasimama na wananchi, hawa wengine ni kupongeza tu, nakaribisha. Okay, sawa. Anasema atakaye soma hii comment. Haya, anasema ukiona gari aina ya Noah aisee kimbia. Ukiona gari aina ya Noah nyeusi unaambiwa ukimbie. Haya, huyu hapa anasema proud to be Catholic. Anasema jamaa sasa hivi hata mtu anakiona tu Noah anaogopa. Anasema jamani mimi nataka okay. Anasema hakuna mwenye vari jamani, tuangalie. Watu wanataka vari bana, waone hawa watu wanaohusika na utekaji wa watu na kusababisha watu kuwa na hofu. Anasema da, leo paroko wetu kaongea kwa uchungu sana, nimemwelewa. Kwamba paroko ameupiga mwingi sana leo. Huyu anasema ni kweli kabisa, vitu haviko sawa kwa sasa. Huyu hapa anasema amen, akiwa anasema Mungu aitikie dua kwa ambacho amekisema askofu. Huyu hapa anasema kanisa Katoliki safi sana, ameonyeshea mikono juu kwa hiki ambacho amekifanya. Anasema binadamu tupendane jamani, bila upendo sisi sio kitu, amri ya mapendo. Amecomment hivyo. Anasema leo hii umeposti tech. Okay, anasema nyie wasifieni tu maaskofu watawaponza kupotezwa, ndio mnajua kuwa serikali haikoselewi. Anasema na sisi tunakemea ushoga ulioruhusiwa na papa wao. Jamaa amecomment hivyo. Anasema proud to be Roman Catholic, kanisa la utulivu sana hili. Anasema the most powerful institution in the country out of the state. Anasema wale upande mwingine kazi uchao na kusifia hadi kwenye utekaji. Anasema kanisa ni moja tu takatifu. Anasema hata ukikemea haisaidii. Tarehe 23 watatuambia kwa nini hata wazee Mama Samia wanamwita mama. Anasema nyumba haya sawa. Anasema maneno bila vitendo ni zero. Anasema kwenye kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ndiyo shida ipo, nani atafikishwa? Anasema nasadiki kwa kanisa Katoliki kwa hili. Anasema namuomba Tulia aombe radhi kwa Watanzania. Anasema kwa hiyo tuogope Noah sio? Anasema Roman ndiyo kanisa, wengine ni CCM tu. Anasema leo kanisa wajapewa bahasha nini? Anasema kemeni na ndoa za jinsia moja pia. Jamaa amecomment hivyo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, hasa mara baada ya hili tamko kutoka kanisa la Katoliki nchini ambalo limezungumza swala la utekaji na mauaji yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali nchini, na kuzungumza kwamba wanakemea hili janga ambalo limekuwa kwa sasa. What's your comments? Kwa upande wako tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.